Hapa ni sehemu ya makutano ya barabara inayokwenda Chake Chake, lakini nyuma yangu ni barabara ambayo inakwenda Mkoani. Lakini upande wangu wa kulia, hii ni barabara ambayo inakwenda Kengeja. Wilaya ya Mkoani, mtazamaji, inayo miji maarufu mitatu. Mji mmoja katika hiyo ni mji huu wa hapa Mtambile ambao unauona kwa sasa. Lakini mji wa pili ni mji jirani Kengeja, mji ambao ulikuwa na maendeleo makubwa, lakini siku hadi siku mji wa Kengeja unazidi kufa kabisa, mtazamaji. Lakini mji wa tatu ni mji wa Mkoani.
Hali ya biashara ni ngumu kutokana na hali ya watu wa maisha ya watu waliopo Mtambile. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kwa sababu unaweza kuweka biashara 100,000 ukakaa mpaka jioni haijamaliza, siku nyingine inamaliza, kwa sababu biashara ni biashara. Tunaangalia biashara yetu ni kama dola, siku inapanda siku inashuka, lakini kwa kweli hali ya biashara inaendana na maisha ya watu wa binadamu waliopo hapa Mtambile. Mara hii haina mvua, haina jua, imekuwa rahisi kwa kuifunga Ramadhani. Changamoto ni yale yale yanayozungumza maisha ya watu wote wa Mtambile. Ukiangalia tulikuwa tunazoea siku nyingine tunapata misaada, lakini mara hii hatujui huko juu kukoje kutokana na hali ya maisha au ya uchumi. Lakini hali ya Mtambile Ramadhani tunafunga kama nimejua ni kitu ambacho kwa tumeelewa Ramadhani kwa kila baada ya mwaka inakuja. Na kubwa atuambia Allah somo ni yake yeye. Kwa hiyo lazima tufunge. Tufunga kwa kuonekana mwezi na kufungua kuonekana mwezi. Kwa hiyo tuko katika mfungo wa Ramadhani, tunamshukuru Allah, tunaendelea vizuri. Lakini hali changamoto ni hiyo.
Hali ya maisha kwetu sisi bado ngumu, ngumu sana, kwa sababu kitendea kazi kwanza hakipo, alafu na uchumi mgumu kweli kweli. Zamani ilikuwa kidogo maisha yako vizuri kidogo, lakini saizi kila tukienda mbele ndo yanazidi kuwa chini.
Popote ulipo duniani ni kuchukue kifikra mtazamaji, tuanze safari hapa Mtambile tukipita katika maeneo mbalimbali na tukishuhudia mlima mzuri wa Kichunjuu, mlima ambao umebeba taswira na umemea kwelikweli kwa rangi ya kijani. Huu ni mji wa Mkoani na hii ni sehemu kuu ya biashara. Lakini katika umashuhuri wa mji huu, bandari kuu ya Pemba inapatikana katika eneo hili la Mkoani, na siku ambazo meli zinaingia hapa, basi hapa mtazamaji, huwa kuna idadi kubwa ya wasafiri ambao wanatokea sehemu za Dar es Salaam, Unguja na maeneo mbalimbali. Wakishuka meli, basi hapa ndipo safari zao zinapoanzia za kwenda kila kona ya Pemba. Lakini pia katika mji wa Mkoani kuna mambo mengi, kuna mji na tumeshaanza kuona sasa hoteli mbalimbali za kifahari katika mji wa Mkoani, lakini kubwa zaidi hospitali kuu ya Abdalla Mzee ipo katika mji huu wa Mkoani. Mji huu siku hadi siku unaendelea kuimarika. Nikushukuru mtazamaji kwa kuendelea kututazama. Tumekuonyesha mji wa Kengeja, lakini pia tumekuonyesha mji wa Mtambile na baadhi ya maeneo ya wilaya hii ya Mkoani, na sasa nahitimisha nikiwa katika eneo hili la Mkoani. Nikushukuru mtazamaji na endelea kututazama tukiwa Pemba, tutakuletea vitu adimu na mambo muhimu ambayo utafurahi kuyaona. Hii ni Al Fatah TV Online na mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.